Wengine washughulike na mengine. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Vyombo vya ulinzi vina nafasi kubwa ya kushiriki na kutoa mchango kwenye shughuli za kiuchumi, ikiwemo ujenzi wa viwanda bila kudumaza kazi za msingi vya vyombo hivyo. Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itaendelea kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya ustawi wa sekta ya viwanda, ikiwemo kutoa vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Inspekta Jenerali wa Polisi, maafisa na askari, mbali na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi, Jeshi la Polisi lina dhamana kubwa ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza askari wetu wa jeshi letu la polisi kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sio siri kuwa hali ya usalama tulionayo hivi sasa nchini inachangiwa kwa kiasi kikubwa na kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Na hii inathibitishwa na takwimu ambazo Inspekta Jenerali wa Polisi ametueleza hivi punde. Kuna upungufu mkubwa wa makosa, lakini mbali ya upungufu wa makosa kuna upungufu pia wa fedha zinazokusanywa kwa sababu makosa yamepungua. Sasa hapa nataka niseme neno kidogo kwamba jeshi la polisi, sheria zetu tunazozitunga ni sheria za udhibiti. Sasa tusijielekeze sana kutumia sheria na ile component ya makosa na adhabu kwamba ni kitega uchumi kwa ajili ya jeshi letu. Zaidi zitumike kudhibiti zaidi kuliko ukusanyaji wa faini na tozo nyingine. Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya ubu usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya. Ni vyema kwa sababu najua kiwanda hiki kimejengwa kwa pesa hizo pengine, lakini ni vyema tukajielekeza kwenye elimu zaidi kuliko kuzitumia sheria kama vitega uchumi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, pamoja na pongezi hizo, ni wazi kuwa changamoto za kiusalama bado zipo. Nieleze kuhusu wanaojaribu kina cha maji kama nilivyosema, kwa kutaka kurejesha vitendo vya ujambazi hapa nchini. Nampongeza IGP kwamba baada ya kauli yangu ile pale Mlimani City tarehe 7 Mei, tarehe 8 Mei alikutana na maafisa wa polisi ili kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo. Ni matumaini yangu kuwa tutaona matunda ya mkutano huo, ingawa bado tunasikia vijitaarifa taarifa hawa watu wanaendelea kubonyeza. Naomba muwe wagumu, wanapobonyeza pasibonye. Mliweza kule nyuma, hamna sababu ya kushindwa sasa hivi. Naomba sana jeshi la polisi mjipange vizuri kukabiliana na hawa wanaotaka kuwajaribu. Na hii sio hapa Dar es Salaam tu, bali ni nchi nzima. Na hapa niwe mkweli kwamba miongoni mwa vigezo tutakavyovitumia kuteua au kutengua makamanda wa mikoa ni udhibiti wa vitendo vya ujambazi ikiwemo kutumia silaha. Hii nayo itakuwa moja kati ya vigezo. Najua IGP umeniletea majina kadhaa kwa ajili zile kamisheni mbili ya fedha na logistics na ile kamisheni nyingine, lakini hiki kitakuwa kimoja kati ya vigezo nitakavyotumia. Lakini ukiachilia mbali ujambazi, yapo matukio mengine ya kiusalama ambayo bado yanaendelea kushamiri. Kwa mfano, tumemsikia IGP Sirro akisema kwa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia vimekuwa vikiongezeka, na ametuambia namba zake hapa kwa mwezi Januari hadi Aprili mwaka jana 2020 vilikuwa 398 na kipindi hicho hicho mwezi huu ni 458. Kwa hiyo kuna uongekezaji wa vitendo hivyo. Na hapa nitoe wito kwa jamii kuweka mkazo zaidi kwenye masuala ya malezi, kwa maana vitendo hivi vinatokea ndani ya familia zetu. Vinavyotokea kugusa familia au ukoo, ndani ya ukoo, mambo yale yanafichwa fichwa, na kama yanafichwa fichwa, watendaji wataendelea tu kutenda akijua kwamba yatazungumzwa, atatozwa faini kifamilia na yataishia hapo. Niombe sana jamii ya Kitanzania kujitokeza sasa kufuata vyombo vya sheria ili tusaidiane, tuchangie wote pamoja kwenye kukomesha vitendo hivyo. Sambamba na hilo, nilihimize jeshi la polisi kutoa mkazo au kulipa mkazo swala la usalama barabarani, kama nilivyosema mwanzo kwamba faini sawa, lakini zaidi elimu. Lakini katika hilo ni washauri pia kwamba muanzishe mfumo wa kielektroniki ambao utasomeka nchi nzima, ili dereva akifanya kosa eneo moja liingizwe kwenye mfumo huo na lisomeke kwa nchi nzima, na baada ya kusomeka ndipo aidha atozwe kodi au kosa lile liingie kwenye listi ya makosa ambayo yakifika matatu manne ananyang'anywa leseni. Hii labda kidogo italeta heshima, lakini kwa sababu akifanya Dar es Salaam, kesho anakwenda kufanya Morogoro, kesho kutwa yuko Dodoma, na hayasomeki, hayasomani, wanaendelea kufanya makosa. Niwaombe pia muweke mfumo huu ili muweze kudhibiti ajali za barabarani. Lakini pamoja na hilo, nizungumzie suala la wanaopata ajali. Wanaopata ajali wanaumia kwa viwango tofauti tofauti. Mwingine anaumia anapofika hospitali inabidi ashughulikiwe haraka, lakini sheria yetu ni kwamba hawezi kuhudumiwa mpaka iende PF3. Watu wanafia pale hospitali. Mtu anapopata ajali, wanaomuokota ni kupaniki mbio hospitali, hawakumbuki kurudi kwanza polisi. Kwa hiyo niombe sana hii sheria muiangalie kwamba mtu anapofikishwa hospitali apate huduma, mambo mengine ya kipolisi yaendelee. Tunapoteza watu kwa sababu ya kipengee kidogo cha PF3, tunapoteza uhai wa mtu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mbali na makosa hayo, jeshi la polisi limezungumzia pia suala la kuongezeka au kuongezewa uwezo kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Hili ni jambo muhimu sana, na kama mnavyofahamu, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo makosa mapya yamejitokeza yakiwemo ya wizi wa mtandao. Na hapa nataka niseme ukweli tu kwamba kuna mambo huwa yanatushangaza. Kwa mfano, mtakumbuka kwamba kulikuwa na sheria wote tufanye usajili wa namba zetu za simu na tuweke vidole na mambo yote ili mtu ajulikane ni nani anatumia hiyo namba. Lakini pamoja na hayo, pamoja na usajili huo, bado vitendo vya utapeli wa wizi kupitia mitandao unaendelea na unashamiri, lakini hatusikii watu wamefikishwa mahakamani kwa ajili hiyo. Sasa najiuliza, ule usajili ulikuwa ni kiini macho au ni nini? Kwa sababu kama tumesajili vile, kila namba inajulikana, na kama kuna namba zisizojulikana zinatolewa na shirika gani la simu? Naomba msimamie hilo mkishirikiana na taasisi ya mtandao wa serikali, lakini pia TCRA na taasisi nyingine za fedha za umma na binafsi, yakiwemo mabenki na makampuni ya simu kushughulikia suala hili. Wizi wa kimtandao huo unafanywa ndani au ni makosa yanayovuka mpaka, lakini yapo Tanzania na naomba yasimamiwe. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine za hapa nchini, majeshi ya polisi ya nchi jirani, pamoja na taasisi za kipolisi za kimataifa kama ulivyozitaja IGP, EAPCO, SAPCO, APCO, ikiwemo pia Interpol. Na najua mnafanya kazi nzuri sana na Interpol. Lakini mshirikiane nao katika kushughulikia uhalifu wa kimataifa kama vile biashara haramu ya binadamu, dawa.